Hello fans, Mr. Sports Science mbele yako. Jana tulishuhudia moja ya michezo ya CAF Confederation Cup kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien na mchezo ukimalizika kwa vurugu ambazo zilitokea baada ya goli la Simba kufungwa na Sfaxien wakidai kwamba dakika zilizidi na kutokana na maono yao. Lakini leo Mr. Sports Science nimekuja kukuletea ufafanuzi ni adhabu gani ambazo zinaweza zikatokea kwa timu mwenyeji, timu mgeni, athari katika matokeo, athari kwa pamoja kwa maana ya timu mwenyeji na timu mgeni. Tukianza na kwa mujibu wa kanuni za FIFA na CAF, uharibifu wa amani na uvunjifu wa nidhamu katika viwanja hasa katika mpira wa miguu ni moja ya kipengele ambacho mashirikisho haya mawili yanashirikiana katika kusimamia. Ni kosa la jinai sana kwa uvunjifu wa amani na vurugu katika viwanja vya mpira wa miguu, na sio kitu kizuri sana, ni kitu ambacho kinakemewa na mashirikisho haya mawili. Okay, tuende kuanza moja kwa moja na athari ambayo itapatikana kwa timu mwenyeji katika janga kama hili, vurugu kama hizi, uvunjifu wa amani, uvunjifu wa miundombinu, uharibifu wa miundombinu pamoja na viti, miundombinu ya uwanja kama vile ambavyo watu wengi tuliona jana kitu ambacho kilitokea. Kwa tunaenda kuanza moja kwa moja na mwenyeji ambaye ni Simba kwamba anaweza kukutana na adhabu gani. Moja ni anaweza akakutana na malipisho makubwa sana ya fedha kutoka kwa mashirikisho matatu. Moja ni TFF, mbili ni CAF, afu tatu ni FIFA. Kutokana na uharibifu uliofanyika, Simba anaweza akakutana na kutozwa fedha kubwa ambazo zitatumika kwa ajili ya marekebisho ya uharibifu uliotokea hapo jana. Hiyo ni moja ya adhabu ambayo inaelekezwa kwa timu mwenyeji. Adhabu namba mbili ni kufungiwa kwa washabiki ambao wa timu husika kwa maana ya Simba Sports Club kufungiwa kujihusisha na mechi ambazo zinashirikisha timu husika katika mashindano ya kimataifa, kwa maana ya kwamba watapigwa bani ya kushiriki katika michezo katika viwanja mbalimbali, viwanja vya nje hata ndani ya Tanzania. Ukiachia hivyo pia adhabu nyingine ambayo inaweza ikatolewa ni moja ya kupangiwa viwanja huru kwa maana ya FIFA au CAF wakishirikiana na TFF wanaweza wakaipangia Simba kiwanja huru ambacho kinakuwa nje ya mazingira ya Tanzania. Kwa mfano, Simba anaweza akapangiwa uwanja maybe kutoka Afrika Kusini au Uganda au Kenya. Wanaweza wakapata uwanja huru kwa ajili ya kuchezea mechi zao zingine zilizobaki, kwa sababu adhabu hizi hazina au niweze kusema kwamba hazizingatii nani alianzisha vurugu au yupi anahusika na vurugu au nini chanzo cha vurugu, kwa sababu adhabu inaenda kwa mashabiki au kwa timu zote mbili washiriki katika vurugu hizo. Kwa hiyo katika upande wa klabu ya Simba na mashabiki wake tunaweza tukawa tumelimaliza. Tukienda katika upande wa timu namba 2 ambayo ni timu ngeni, pia anaweza kukutana na adhabu kadhaa ambayo tunajua kwamba ni SC Sfaxien anaweza kukutana na adhabu moja ni kukutana na tozo kubwa la fedha kwa ajili ya marekebisho ya miundombinu ambayo FIFA, CAF, TFF pamoja na serikali huwa zina collaborate kwa pamoja katika miundombinu ya kuboresha katika viwanja na miundombinu katika mpira wa miguu, ni pamoja na viti na utengenezaji wa miundombinu mingine. Kwa hiyo timu geni CS Sfaxien anaweza kutozwa tozo kubwa la kipesa ili ambazo zitaenda kutumika kwa ajili ya marekebisho ambao mashabiki wake walihusika pia katika uvunjifu huo wa miundombinu.
Adhabu namba 2 kwa mujibu wa CAF na FIFA pia TFF, timu mgeni anaweza akakutana na adhabu ya kufungiwa kwa mashabiki wake kujihusisha katika mechi mbalimbali kwa ajili ya kusapoti timu yao, hasa katika mechi za kimataifa. Anaweza akajikuta katika ban katika mechi kadhaa kulingana na mujibu wa FIFA kupinga uvunjifu wa amani, uvunjifu wa miundombinu katika viwanja ambavyo mashirikisho haya yanaweka nguvu kubwa katika kuwekeza. Jambo namba 3 ambalo tunaenda kulizungumzia ni uchunguzi kwa mwamuzi. Ndilo jambo ambalo linafuata baada ya timu geni. Kwa hiyo katika hatua hii mashirikisho haya wakishirikiana na taratibu zake watakwenda kufuatilia kwamba ni kwa namna gani maamuzi ya mwamuzi yaliweza kusababisha vurugu hii au maamuzi ya mwamuzi yako nje na vurugu hizi. Kwa mfano ukitazama katika vurugu hizi zilianzishwa na baada ya mwamuzi kuzidisha wakati. Kwa hiyo katika hili CAF wakishirikiana na TFF wakishirikiana na FIFA watakwenda kutazama, je, ni kwa namna gani au ni sababu zipi za msingi ambazo zilipelekea mwamuzi kuzidisha muda kwa kuzingatia taratibu zao na taratibu za uamuzi. Watakwenda kutazama, je, ni kwa namna gani mwamuzi aliathiri mchezo na kusababisha vurugu, na dakika hizi ziliweza kuongezwa kutokana na sababu gani na zenye msingi gani. Ndio maana uwepo wa fourth official utaweza kubainisha, je, uongezwaji na uzidishwaji wa dakika ambazo ziliweza kusababisha vurugu zilikuwa na msingi gani, zilikuwa na uhalali gani, na endapo kama itabainika kuna ubadhirifu ndani yake, FIFA na wakishirikiana na CAF hawatasita kumsimamisha mwamuzi katika kusimamia michezo kwa muda fulani, na endapo vile vile watagundua kuna shida, wataweza kutoa onyo kwa mwamuzi husika ambaye ameweza kusimamia mchezo husika kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien hapo jana. Ya kumaliza katika uchunguzi wa mwamuzi, tunakwenda kulitazama tukio hili linaathiri vipi matokeo. Katika kuathiri matokeo FIFA wakishirikiana na CAF wataweza kulitazama kwamba tukio hili je, liliweza kuathiri vipi kumalizika kwa mchezo. Na ukitazama tukio la jana halikuathiri mchezo kushindwa kumalizika. Kwa hiyo mchezo ulimalizika na mshindi alipatikana ambaye ni Simba Sports Club. Kwa hiyo endapo kama mchezo hautamalizika au endapo itabainika ubadhirifu, timu mmoja wapo kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien, mmoja wao atapata ushindi wa mezani kulingana na uchunguzi ambao utakavyofanyika. Na endapo kama mchezo usingekuwa umemalizika, FIFA au CAF wakishirikiana kwa pamoja wangeamua mchezo huu uweze kurudiwa katika uwanja huru ambao hautakuwa na uhusiano na timu mwenyeji na timu mgeni. Kwa hiyo matokeo moja kwa moja binafsi naona hayawezi kuathiriwa kwa sababu mchezo uliweza kumalizika kwa amani na kwa kupatikana mshindi, japo baada ya mchezo ndipo vurugu zilianza.